Majanga. Oh.
Chief Kizenga.
Bwana mtazamaji wa Sport Mtaa TV, tuko na Chifu Kizenga hapa kuyazungumza yale ya kimichezo, shabiki huyu wa klabu ya Young Africans. Kwanza hongereni sana kwa ushindi mliopata kule Zanzibar.
Kwanza bwana, asante kwa ushindi uliopata Zanzibar, unafanya mpaka leo unatukuta sehemu za maskani kama hivi tunakaa tuna enjoy na kufurahi. Yaani shukrani sana kwa sababu tumeweza kuenjoy, tumepata kitu ambacho sisi wenyewe tulikuwa tumekitegemea kwa 100%. Na ndio maana uliona kule Zanzibar mashabiki walikuwa wengi na hata waliotoka huko Dar es Salaam kuvuka maji tulikuwa wengi sana. Karibu hata nusu ya uwanja wa Amani tulitoka Dar es Salaam. Tulienjoy sana na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata zile pointi tatu, maana vile vile alienda kuzaliwa Prince Dube mpya katika CAF Champions League. Na tulikuwa tunasema sana, wamemsema mtoto wa watu we, mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akikuandikia alikwambia kuwa na subira. Yaani ile ni moja kwa moja tumepata somo kwa sisi duniani kwenye haya maisha. Ukiona unapitia magumu sana, usianze kukaa kwanza kumkufuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amekuandikia kitu kikubwa ambacho mwenyewe hujui ni lini kinaenda kukukwamua kutoka hapa kwenda hatua nyingine. Mwisho wa picha sasa hivi Dube kawa shujaa, kila mtu anaongelea lake. Lakini kuna mchezaji au kuna wachezaji tuseme wapo upande wetu kwa nguvu mbili mpaka dakika hii, mpaka leo hata mwamba hajawahi kugongesha, lakini hatusikii media wala waandishi wa habari wote wakimsema. Kwa hiyo ukiona timu yako inasakamwa sana ikiwa na mashabiki pamoja na wachambuzi, basi huu ni ukubwa wa Dar es Salaam Young Africans.
Prince Dube alionekana kama kukata tamaa na kurudi nyuma, pengine hili goli linaweza likamwamsha tena akarudi kuwa Prince yule ambaye tulikwisha kumzoea kipindi cha nyuma.
Dar es Salaam Young Africans tulishawahi kutoa mfungaji bora wa kombe la shirikisho, alikuwa Fiston Kalala Mayele, akatoka kwenye ubavu wetu na mpaka leo amekuja tena kuwa top scorer wa CAF Champions League. Msimu huu Prince Dube anakwenda kuwa top scorer wa CAF Champions League na hakuna mtu ambaye atakayekaa ataamini. Kata hichi kipande kihifadhi. Dube anakwenda kupata kitu ambacho hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akakipata katika dunia ya leo. Yule ameamka upya na sasa hivi amepata experience kubwa. Cha kwanza kabisa tulikuwa tunamtia moyo sisi wenyewe katika uwanja wa KMC pale, baada ya game tunampa moyo, tumetoa pesa zetu mifukoni, bwana chukua hii nenda kanywe maji na kadhalika, maana ukishakujua kunywa maji unakuwa unapunguza pressure. Na hata vile vile Zanzibar alivyokuwa ameanza kipindi cha kwanza hata umemtia pressure, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu toka tunaendelea kumwimbia uwanjani Dube Dube, kwa maana pale tulikuwa tunazidi kumuongezea morale na spirit. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu umeona ameshinda goli ambalo gumu, ambalo mastreka wengine wakijaribu kufanya vile kesho ana injury ya misimu 8. Iko hivyo. Kwa hiyo imemuongezea experience kubwa na tunashukuru mpaka dakika hii hapa kuelekea Algeria kuanzia Ijumaa, na imani ataingia tena kambani na furaha yetu itaendelea kuwa siku mpaka siku. Tuna mastreka wazuri sana, Dube, Boyeli, wale wote.
Pengine ufanisi wao unauonaje kwa ushambuliaji?
Kwenye ushambuliaji kusema ukweli, sasa hivi tusidanganyane. Ligi ya Tanzania mpaka CAF Champions League kule kila timu ni ngumu. Hakuna timu rahisi. Zamani huko wenzetu unasikia mtu ana migoli 20, 25, mabeki wengi walikuwa laini kwanza. Mtu anaenda kucheza mpira akachota kula yake ugali, maharage pamoja na mchicha. Kwa hiyo power ile energy inakuwa haipo. Na sasa hivi kila timu imejaribu kuongezewa nguvu na kafu kwa ajili ya zile pesa zinazozipata. Kwa sababu una maana mtu anapambana, anajua kabisa mimi nikipita hapa nikienda pale napata pesa. Kwa hiyo hata ingelikuwa ni wewe sasa hivi unatoka hapa kunioji mimi, ukitoka hapa unaenda sehemu fulani ambao unajua kabisa hichi mimi kitaniongezea kitu fulani. Kwa hiyo juhudi zako ndio zitakufanya wewe uweze kufanikiwa. Kwa hiyo maana sasa unaona kila timu inakuwa ngumu. Hakuna mtu ambaye mwepesi sasa hivi. Na ndio maana unaona mpaka mastweka, mabeki, hawa viungo wakati kila mmoja anacheza mpira kwa jitihada kali. Na Yanga ni timu ambayo inaokamiwa na timu zote kwa sababu tuna historia kubwa sana. Mtu yote anayekuja hapa Tanzania akiwa Dar es Salaam Young Africans ni nani ambaye ndio mabingwa mara zote katika ile nchi na ndio mabingwa waliochukua mara 4 mfululizo katika ligi yao. Kwa hiyo lazima mtu anayekuja hapa anakuwa na ana nguvu zake zote anazielekeza kwetu, anajua kabisa hawa nikimwachia mwanya tu huyu mtu fulani hapa, mwisho wa picha inaenda kutukuta kitu kibana, tutaadhibiwa. Kwa hiyo kikubwa sasa hivi Dar es Salaam Young Africans ina ukubwa ambao hauelezeki. Tumeshaanza sasa hivi na sisi tumekuwa wakubwa, tunaweza kufikia level. Yaani ukizungumzia Yanga sasa hivi unamweka na Mamelodi Sundowns, National Al Ahly au kina Pyramids, au si ndio wakubwa wenzetu.
Ila wengine vidampa nguvu mbili sasa hivi hawatuwezi.
Lakini tukiwatafuta kwenye renki za kafu hampo.
Ndio mwaka huu sasa tunakwenda kuingia kwenye hizo renki za kafu. Maana wengine hao unaona wanaingia kwenye renki za kafu sio kama wana timu bora, hapana, ila ni sawa sawa kama vile mtu anatangulia na baskeli la barafu. Sasa kadri jua linavyozidi kuwa kali kule mbele linazidi kumungunyuka. Sasa sisi ambao tumetoka na maji ambayo yalikuwa yameganda kidogo, kadri tunavyokwenda yale maji yanaanza kuwa jiwe, linaanza kuwa barafu gumu. Kwa hiyo maana tunaenda kushusha hizo historia zao zote. Tulikuwa tayari tumeshaenda kushusha, ila dhuluma tulioipata dhidi ya Mamelodi Sundowns South Africa ndio tufanya mpaka sasa hivi kwenye renki za kafu tumekuwa hapa. Lakini sisi ndio tulikuwa timu ya kwanza Afrika Mashariki na Kati kwenda kucheza nusu finali ya CAF Champions League. Ndoto zetu zilizimwa na uzurumati wa viongozi na waamuzi wale ambao walichezesha mechi yetu dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Pengine lile jeraha ambalo mlilipata dhidi ya Mamelodi Sundowns juzi liliponywa, kwa sababu hata FAR Rabat waliingia kambani pia.
Ile kwanza bado ilikuwa sio goli, kwa sababu wale marefa wanatoka nje wenzetu. Ina maana ni marefa ambao sio ungaunga mwana kama Watanzania hapa. Mtu anaambiwa bwana nenda kachezeshe mechi Mwanza, anapewa shilingi 15,000, ajue mwenyewe anafikaje Mwanza. Wale wana bajeti yao maalum. Ina maana sasa hivi sheria ya offside watu wengi sana inaumiza kichwa kwa sababu ina vipengele vingi. Sasa hivi offside sio mpaka mtu akae mbele hivi azidi mkono au azidi mwili wake, hapana. Ina maana mpira unapopigwa, kitendo cha mpira kutoka, ili umuonyesha hata njia ya kufanya hivi, yaani umuonyesha nia, mimi lazima nifanye kitu fulani pale, wewe moja kwa moja unakuwa umeotea. Kwa hiyo yule mchezaji mpira unaanza kutoka, ameshaonyesha nia ya kutaka kuucheza ule mpira. Kwa hivyo mabeki wa Yanga ni wasifu, wametulia, wamemwacha kweli. Karibu tu ile pia limeingia ndani, wanataka kushangilia. Lazima namba 1 akamwambia kabisa, hapana jamani, mpira uchezwe kistaili hiyo. Hapa mmekuja amani, Guantanamo Bay, hilo sio goli, na wanaostahili kushinda ni Dar es Salaam Young Africans, sio wengine.
Na mkashinda.
Ana tumeshinda na tunatamba sasa hivi, na sisi lazima mtofautishe. Tanzania kuna wanaume na wavulana. Wavulana Tanzania hiyo wako watatu: Azam, Singida na lile kubwa jinga Simba Sports Club. Mwanaume ni mmoja tu, ni Dar es Salaam Young Africans, na ndio timu itakayopeperusha bendera ya Tanzania. Tunakwenda kucheza fainali ya CAF Champions League msimu huu.
Unapowasema Simba, kumbuka bado wana nafasi ya kuendelea mbele.
Wewe bwana wewe, wana nafasi ya kwenda wapi wale? Yaani sasa hivi ni sawa sawa kama vile mgonjwa yuko ICU, umeona kabisa aliwekewa gesi, alafu baada ya hapo kafungua jicho lake akatabasamu, wakasema huyu sasa tumtoe hapa ICU tumlete kwenye wodi ya kawaida. Kufika pale akaanza kuomba uji. Ukimuona mgonjwa anaanza kuomba uji, basi ujiwazi mama Jeni, bye bye. Simba anakwenda kufa moja kwa moja. Yaani historia yake ya kufika fika sio hatua, yaani hizi roborobo zake hizo kanaishia hizi. Safari hii sasa anaanza msimu wa kufika makundi kuishia mara 4 mfululizo kama alivyofanya misimu yake yote. Sasa ajifanya ati mimi nimeingia mara 7. Hivi mna habari kama katika mara 7 ilizoingia Simba Sports Club robo finali kuna misimu miwili hata makundi kashindwa kwenda? Alifungwa hapo na wale jamaa kutoka Botswana, akafungwa na Uduzongo, akaishia hapo katikati. Kwa hiyo katika hiyo misisi, ila sisi tumeenda hatua ya makundi mara 3 mfululizo. Hakuna klabu yoyote Tanzania hii imeweza kufanya hili jambo. Ni Dar es Salaam Young Africans peke yake. Na msimu huu tunakwenda kuandika historia mpya kabisa.
Mnaenda kucheza uko Algeria. Pengine ni sehemu gani ya kurekebisha, pengine mapungufu gani yalionekana dhidi ya mchezo wa FAR Rabat?
Cha kufanya benchi la ufundi ni kuendelea kuwasisitiza wachezaji wetu kwamba waendelee kuwa na confidence, kwa sababu haya mashindano ya kimataifa chance haijigi, yaani chance moja haijagi mara mbili. Tukipata nafasi huko Algeria, wajitahidi wachezaji kila nafasi watakayopata wasiichezee, maana sio kila timu unaweza kwenda kucheza nayo kwa sababu unapata nafasi 4, 5 mpaka 6 ambayo wewe ukatumia moja au mbili. Tukipata nafasi yoyote hakuna kucheza na mtu yoyote. Tukipata nafasi yoyote ya haraka, piga kamba, maisha yaendelee. Na tunachokiomba benchi letu la ufundi na viongozi, ongeeni na wachezaji. Tunataka matokeo mawili tu, ushindi au kudraw. Kufungwa hapana, ila ikitokea hatutaka kuwalaumu, ni kudra za Mwenyezi Mungu. Lakini sisi kama mashabiki tunawaombea sana, tunaomba mrudi na matokeo mawili tu. Turudieni na pointi 3, imeshindikana hakikisheni mnarudi na pointi 1, tuwe na pointi 4 ili kwenye kundi letu tujiwekee mustakabali mzuri wa kwenda robo finali.
Shukrani sana.
Asante sana.
Majanga. Oh.